Oh, unataka kusema wenye walienda wakasema tufunguliwe makanisa, they went because wanataka tu chakula, hawataki injili iendelee.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuna wenye part 2 wanaenda kusema tunataka kwenda kusimama na nchi yetu kwa ajili ya janga la corona.
Ya, kuna watu ambao, kuna vikundi viwili ambazo nia yao ni wafunguliwe wapate chakula ya tumbo zao, na nia ya wengine ni tukapate kusimama katika maombi. Unaelewa? Kwa hivyo hapa kuna watu wa aina mbili ambao walienda kwa mfalme wakiwa na nia tofauti tofauti, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na Mungu anaendelea kutusaidia na nchi yetu inaendelea na kusimama, maana Mungu anasema nitaleta majaribu duniani ili nikapate kuwajaribu wanadamu, na wale ambao watakaosimama hao ndio wangu ambao nimechagua. Maana Mungu anasema wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Kwa hivyo lazima ukapate kujielewa uko katikati ya kikundi gani. Ni katikati ya wengi ambao wameitwa ama uko katikati ya kikundi ya wale ambao wamechaguliwa.
Na sio wote wamwitao Bwana.
Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu.
That's it. Na Mungu ameshasema.
Yeah. Na ameshasema.
Okay, tuliona after some time, tuseme after 3 months, rais alikuja akasema makanisa yafunguliwe, tukapewa 1 hour, tukakosa, tukaongezewa tena.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na at that time hatuwezi kukosa kusema kuna wale wali backslide, kuna wale walikuwa wameshasahau kanisa ni nini.
Yeah, kweli kabisa.
Na makanisa ikianza hivi, kuna vile unaona the turn up it's not good. The turn up mpaka mtumishi wa Mungu kama Jackson, kama Apostle Jackson ana give up, anasema hii si venye ilikuwa before corona.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So turn up imekuwaje kwa makanisa? Yani tuseme for example kwa kanisa lako ama kwa kanisa lingine yenye umesikia mtumishi mwingine akisema kwangu turn up ilikuwa mbaya, kuna wengine wanasema ilikuwa mzuri.
Yeah. Yeah.
Still kuna wenye wanaenda online wanaogopa janga la corona. Turn up iko aje?
Turn up katika makanisa inaendelea na kuongezeka, kwa maana tulitoka kutoka 100 tukaingia 150, hivyo hivyo kulingana na saizi tunaingia kulingana na ukubwa wa kanisa lako, bora uhakikishe kuna 1 meter 0.5 na watu wanaendelea kuongezeka. Lakini kuna kitu ambacho nitasema hapa. Kuna wakati umefika wengi wakaanguka wakamwacha Kristo, na wakati na wengine wakamkubali, lakini tena hapo imekuwa dogo sana kulingana na awali, maana wengi hawajarudi kanisani, walikuwa wamezoea kukaa maisha ya aina hiyo. Na ukitaka kujua yule mshirika wa ukweli ni yule ambaye anaye sacrifice wakati wa ungumu, yule anasema ikuwe nini nitamfuata Yesu Kristo.
Yes, nitamwamini.
Peter akaulizwa, akaambiwa na Yesu, ninajua utanikana. Peter akakataa. Lakini wakati wa shida, wakati ulipoingia, Peter akamkana Yesu. Kwa hiyo kuna wengine wakati kipindi cha corona wamemkana Yesu, wakasema tutangoja mpaka lini, haiishi.
Akasema no.
Wakangeuka, wakafuata njia zingine, na ni maandiko inatimia, hatuwezi kwa stand na hiyo. Lakini tena hapo inaendelea ikiongezeka pole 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 pole, and then we are doing good, na tunaendelea kucatch up, na inajua Mungu atatusaidia, tutarudi na normal state katika jina la Yesu.
Apostle Jackson, thank you for coming.
Yes. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Amen.
But kwa hiki kipindi chetu kuna section tunakuanga nayo, tunaangalia what has been trending.
Yeah. Yeah.
And before we wind up, kuna huyu mwanamuziki wa Ukambani, let me say so.
Yeah.
Okay, I think nitamtaja, anaitwa Justus Mielo.
Yeah.
Of late tuliona venye amebadilika. Of late sahi ametoa wimbo wa corona.
Yeah.
But most of the people, my viewers, most of the comments wanasema ati huo wimbo ameimba secular.
Yeah.
Secular ile ya huko Ukambani.
Yeah.
Kwa maoni yako unaweza sema aje?
Kwa maoni yangu kama Jackson, waimbaji wengi ambao ni wa gospel imefika mahali wakachange style of singing na wakachange tabia zao. Tumesikia hata mwingine akasema siku hizi siimbi gospel lakini naimba zile nyimbo zingine, na akasema hiyo ndio life yake. Lakini nataka nikuambia ya kwamba maandiko inasema ya kwamba tulianza katika roho lakini tusimalizie katika nini?
Mwili.
Katika mwili. Kwa hivyo ile kitu maoni yangu ni kana kwamba, na ukiangalia na ukitaka kujua kana kwamba mtu anamalizia katika mwili ni tabia Za mwili.
Zake.
Kwa hivyo kabla mtu amalizie, angalia tabia zake. Hatuwezi judge, lakini ile kitu nitasema ni kana kwamba tuna macho na tuna masikio. Tusikilize na uangalie. Tabia sitakwambia, maana wokovu si maneno kusema nimeokoka.
Ni matendo.
Wokovu si kusema tu naenda kanisani. Wokovu si kana kwamba mimi ni mwimbaji, si mimi ni apostle. Wokovu ni matendo. Kwa hivyo tutawajua kwa matendo yao. Wanafunzi wakaambiwa na Mafarisayo, hata kutembea kwenu inaonyesha kana kwamba nyinyi mlikuwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo matendo yake itatuonyesha kana kwamba hako ndani ya Yesu ama hayuko ndani ya Yesu. Yeah.
Jackson, thanks for coming.
Karibu sana.
Na nimeshukuru sana.
Hata nami nimeshukuru kuwa hapa.
Okay, mashabiki wenye wamependezwa na kuhubiri kwako.
Yes.
Before that, nataka tu uache mtu na one verse of the week.
Yes.
Na ukimaliza utuambie social media, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, watu wanaweza kupata wapi ndio ndiposa waweze kupata neno la Mungu.
Yeah. Yeah. Nitawasomea in the book of Mark chapter 11 and verse 24. Maandiko inasema hivi, muombe mkiamini na chochote mtakachoitisha nitawapatia. You pray and then you believe, and whatever you shall ask, I shall give you. Whatever you are asking before the Lord, just believe and pray, and God will do it for you. Mahali ambapo unaweza nipata kwa mtandao, in my FB page ni Apostle Jackson Mush. Twitter ni @JacksonMuindi15. YouTube Apostle Jackson Mush. Na Mungu atawabariki sana.
Instagram.
Instagram Jackson Muindi. Na Mungu atawabariki. Pale YouTube kuna mahubiri mengi, vitu zinatiririka pale, kuna encouragement. Ile kitu nataka iko pale. Ingia pale, subscribe, share and comment, and God will bless you so much.
Thank you very much.
Amen.
Vile tulianza kipindi tulisema si wote utakaowaita watakuja.
Yeah. Yeah.
But wewe umetenga wakati wako mwingi, wacha tuseme mwingi, ukaingia hapa. Anyways guys, thanks for watching. Let's meet same place, same time on Saturday.
Yo.
But before I went up, wacha uende enda pale YouTube, subscribe, like and leave your comment there, and see you. God bless you. I'm Grace Muya. Thanks for coming, Apostle Jackson.
Thank you. Welcome.